Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV, na leo nipo katika jiji la Tanga na nipo eneo hili la Kisosora huku. Barabara yangu iliyoko mbele ni kuelekea Nguvumali, lakini hii barabara ambayo iko mkono wangu wa kulia ni ya kuelekea Kisosora, mtaa wa Kisosora. Na leo nimekuja huku kuja kupiga story na watu mbalimbali kuweza kufahamu mambo mbalimbali kutoka kwao kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye atakuwa naye siku hii ya leo nyuma ya kamera ni Rama Junior. Ungana nasi kuweza kufahamu mengi tofauti tofauti kwa siku hii ya leo, lakini pia tutaangukia mpaka katika chuo cha ufundi VETA kufika pale kuweza kupiga story na wanafunzi wawili watatu kuweza kufahamu maisha yao tangu wamerudi kutoka nyumbani na kurudi chuoni. Vipi, yapoje?
Mimi hapa ni fundi pikipiki. Natengeneza pikipiki hapa kwenye hiki kijiwe changu hapa.
Una muda gani tangu umeanza kutengeneza pikipiki hapa?
Hapa na miaka kama 3 hivi.
Miaka kama mitatu. Hivi ni kitu gani ambacho kilikuvuta ukaona uingie kwenye kazi ya ufundi wa pikipiki na si kazi nyingine?
Mimi nilivyomaliza shule
Ngapi la ngapi mwanangu, form 4 au?
nilipiga form 4 Old Tanga hapo. Ikabidi ndo nikaona niende kwenye fani ya ufundi pikipiki. Nilisomea pale kwa Minchi, nikarudi hapa nikajafungua kijiwe changu mwenyewe kwa ajili ya kujikimu maisha yangu mdogo mdogo. Tokea nianzishe kijiwe hiki, hela ndogo ndogo za kutumia zinipi shida sana. So sana sana kukaa nyumbani bila mafanikio yoyote. Ningekuwa sasa hivi niko nyumbani tu nimekaa, sina kazi yoyote.
Kuna kitu gani cha kumwambia kijana ambaye yuko shuleni muda huu?
Kwa wenzetu ambao wako shuleni wanatakiwa wakaze kusoma. Kusoma elimu ndio inamtoa mtu kimaisha, yani inamtoa mtu kwa kila kitu, yani elimu ndio kila kitu yani.
Tangu umerudi chuo, vipi umeona tofauti gani tangu umerudi? Ikionekana kama sasa hivi kama wiki ya pili hivi watu wamerudi, vipi?
Ya, mabadiliko yapo tofauti na zamani jinsi ambavyo tulikuwa tumezoea, unakuta ukifika getini labda ni ile unaingia tu kawaida, lakini sasa hivi sheria ni kwamba huwezi ukaingia ndani pasina kuvaa barakoa, vile vile lazima unawe pale, ndio utaratibu, yani upimwe joto then uingie. Kwa hiyo kuna mabadiliko kiasi fulani.
Aha, na katika swala zima la ukaji darasani vipi?
Ukaaji darasani wanaita social distance inazingatiwa kwa sababu tunapeana peana nafasi na pia muda umebadilika wa vipindi jinsi ilivyo tofauti na mwanzo ilivyokuwa, kwamba mnaweza mkajikuta kwamba labda karakana ni kubwa, kwa hiyo mnaweza mkakuta mpo wanafunzi wengi, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo kwamba level 1 imekuwa tofauti, level 2 tofauti na level 3 tofauti. Kwa hiyo social distance imezingatiwa katika ukaaji darasani.
Siku ile ambayo ndo imetoka tamko kwamba bwana wanachuo wote wanatakiwa warudi chuoni, vipi ulipokeaje?
Yaani tulichukulia jambo zito sana kwa sisi tulivyoambiwa tu vile, watu wakaanza kusema kwanza watu wakaanza kuweka uoga, yaani kila mmoja anaanza kumwogopa mwenzake kwamba kama hili tatizo limeshatokea huku afu ndio hivyo. Kama hapa Tanga mabasi yanaingia zaidi ya 8 6, umeona hapa Tanga. Kwa hiyo watu wakawa wanasema sasa mimi nitasafiri vipi, nitasafiri vipi, kwa sababu watu ni tofauti, wanatoka mkoa tofauti wanakuja humu. Kwa hiyo akawa anasema kwenye gari mimi naweza nikapata ugonjwa. Kwa hiyo watu wakawa wamejijengea hofu fulani hivi, umeona.
So unafika chuo vipi kupata nani yoyote? Changamoto yoyote siku ya kwanza?
Kawaida changamoto zipo, kwa sababu hata siku tumefika hapa hivi, kwanza unakuta matanki kule ambao kikawaida alikuwa tujazoea, ni kitu ambacho hakikuwepo.
Bila barakoa wewe huruhusiwi kuingia. Cha pili ndo kama hivyo, matenki ya maji kila kona, kwamba unawe hapa getini, unawe, unaingia klasi pia unawe, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo, vile vile social distance klasi na hivyo vyote vinazingatiwa.
Unapotoka sasa mtaani, kutoka chuo kwenda mtaani, vipi wale washikaji ambao unakutana nao kwenda kuchangamana nao mtaani? Unawashauri, yani unakaa nao unaelezea kuhusiana na ugonjwa huu ulivyo, jinsi ya kujikinga?
Jinsi ilivyo kutokana na serikali the way ilivyokuwa imeshatangaza, kwa hiyo sio geni sana katika jamii kiujumla, ila pia tunaendelea kupeana ushauri jinsi ya kulichukulia tahadhari, kwa sababu kuna wengine saizi wanaamini kwamba gonjwa tayari lishaisha, ila kutokana na kauli ya president gonjwa bado lipo.
Kwa tuendelee kupiga kazi, lakini unachukua tahadhari.
Umeona? Tahadhari tuendelee kuzichukua kama kawaida.
Sasa.
Inavyosemekana kwamba huwaga watu ambao wanachukua mazoezi hususan ya ngumi nini wakiwa mtaani, hiyo ubabe lazima.
Mimi ubabe ndio maana rafiki zangu wote ubabe sina, na mtu pia anijui yani. Mwingine zakaja kuona tu brother man, ila labda inategemea sana mpaka imekuwaje mpaka nikapelekea, kwa sababu naangalia mwingine anaweza kanipa kesi tu chumbageni polisi, ana bullshit namweka pembeni. Bwana poa, ameisha ameisha. Ila sasa labda kama katika sisi bodaboda endapo taka wale ambao wakabaji wale uvamiaji, labda utakufanya vipi pale unapotumia fani yangu, na hapo nitakuharibu vizuri tu.
Kwa hiyo ushakutana na washikaji nini wakakuzingua wavamiaji fanyaje?
Nilikutana nao Kange ilikuwa masaa 3, ila walimtoa mwenzao kama chambo hivi.
Ilikuwa kwaje mwanangu?
Kwa sababu ilikuwa niko katika pikipiki, ila katika naingia ile napunguza, bahati nzuri naye alibugi, yani bahati nzuri anganipata yeye niko kwenye mwendo, ila yeye alibugi. Nika mimi nimepangua paka gia namba 2 hivi. Niliona mkono ghafla tu nikatoka. Huyo hapa. Tayari sasa ile naye kumtoka hivi kuyumba, nikampiga na bodi ya pikipiki. Chini huyo hapa, mimi nikaigeuza nikamkanyaga juu ya pikipiki. Sasa ile wenzake nini ile wakatembea kabaki yeye. Yeye nilichofanya tu ni mguu nilimtia kilema nikaondoka zangu tu.
Hivi inasemekana kwamba bodaboda mmekuwa kama vyanzo vya kutabia tabia hizi. Ndio unakuta bodaboda nyingi anakuambia mkanye mkeo, pikipiki sio ya kwangu. Hivi ni ya kweli haya?
Pikipiki sio kwangu. Wewe mimi naja nampakia hizo mkeo, si ndio? Au mdada yote mkeo huyo mdada naja nampakia. Wewe unampakia hapa hadi mjini buku jero, si ndio? 1500 kwa sisi. Haya poa, aweza kalia sana na buku kampeleka. Kesho anakuja tena, nipeleke mjini, akakukopa. Umeona? Sawa, ikaenda ikapiga labda mpaka 5000. Alipi. Alafu sasa mwingine umempakia, wewe akae vizuri, anakusogezea mwili wake hadi zipaje zinakugusa wewe. Alafu ushikaji sio. Sasa kwa mwanaume lijali, unajua kidogo nao unakuaga kukwepa kwepeka ni ngumu kidogo. Kwa sasa kila mtu inategemea wewe, mwingine unaweza zile tamaa ukavunga, mwingine da akifikiria na ile 5000 fresh na wanakubali. Sasa ndio tatizo ile, lakini tunajielewa, tumelizika basi. Hatuwezi kufanya hivyo, ila wapo na yanaonekana.
Sana.
Ha. Hivi ni kitu gani hasa unahisi vijana wengi tunakuwa tunafeli? Unahisi kitu hiki bwana, vijana wengi tumekuwa maisha yetu kila siku yani.
Kitu mimi naona kujiongeza, vijana wengi hatuwezi kujiongeza. Yani
Wewe unahisi kwa nini hatuwezi kujiongeza?
kwa sababu hatuna creative kwenye maisha, hatuwezi kubuni. Yani mtu akishika kimoja ndio hicho hicho, hawezi kutafuta chingine.
Hicho hicho. Lakini Waswahili wanasema mshikamano mmoja umponyoka.
Sio kwa maisha haya. Ukiona hapa hapafai, badilisha upepo.
Sasa wangu mimi nataka nikuulize, una kitambulisho cha kura?
Okay. Chakula ninacho.
Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Hivi kama vijana tunamtambua kiongozi bora tunamtambuaje?
Kiongozi bora, ili kutambua kiongozi bora, kwanza kabisa tunaangalia sera zake. Sawa? Tunaangalia sera zake kama zitatuvutia, ni wewe mwenyewe, sababu sisi ni watu wazima tunaelewa. Hivyo yani, wewe utajua mwenyewe yani, akili kichwani mwako.
Sasa sisi kama vijana tunaona nafasi ya kutondoka pa nafasi ya kuweza kuongoza tukawa viongozi bora kweli?
Tunaweza, kwa nini tusiweze?
Kama mwanzo
Tunaweza. Tunaangalia mfano, wapo viongozi vijana, wapo vijana wenzetu ambao wanatuongoza, mifano ipo mingi, inawezekana.
hapa sasa, kwa sababu mwanzo umesema vijana wengi hatuna ubunifu, hatuwezi kujiongeza. Ndio nikakuuliza, je, vijana tunaweza kupewa nafasi ya kuwa viongozi bora kama tu vitu vidogo tu vya kujiongeza vya maisha kila siku tunashindwa kuvifanya?
Sasa hapo inategemea na wewe mwenyewe ulivyo. Unajua siasa bwana iko hivi. Ya kwanza kabisa atakao kwenye damu. Ushanisoma? Kwa sababu zipo shughuli nyingi za kufanya mbali na siasa. Kwa hiyo ukitaka kujiingiza kwenye siasa, kwanza unataka uwe serious na kitu ambacho unakifanya. Alafu kama ukijua pale unapoenda unawakilisha majority of people. Yaani group kubwa la watu linakuangalia wewe. Kwa hiyo issue hiyo watakani wewe mwenyewe uwe serious. Au sio bwana? Kwa hiyo bwana, mambo kama hayo, kama unataka kwenye siasa kweli, basi nia utakuwa jidhatiti kweli, mimi hapa nataka kufanya jambo ili niongeze watu wangu kwenye ambao wananifuata.
Na hii ndio ilikuwa Thinkers Update ya siku hii ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Jumanne. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye kwenye kamera ni Rama Junior. Niko kwenye chombo hapa, chombo ya fundi, maana hapa mafundi wengi nini nini. Mimi sina la ziada, ila kukumbusha tu sasa kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele kuweza kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea Thinkers TV. Mpaka siku nyingine, bye bye.